Na Master J akazungumza kuhusu hicho kitu, akasema kwamba Diamond anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye watu wanamchukia sana, na ndio maana kuna wasanii wengine mpaka wakubwa, sitataja majina, uliona interview zao walipoulizwa ni kama walikuwa wanaipush, wanazungumza bwana, ndio hivi imetokea sasa. You think kuna hiyo chuki ipo?
Hakuna msanii mkubwa aliyepush hata huyu mmoja. Mtu ambaye alipush anaongea, huyu atakuwa na chuki binafsi za Diamond Platnumz. Watu wasanii wote sasa hivi wanampenda Diamond wote, nikwambie tu wote wote. Juzi watu walikuwa wanazungumza Diamond na Marioo, umeona na Marioo wanafanya kazi pamoja, wako safi. Diamond na Jux wako safi, Jida au na hao ndo nawataja ndo A list. Pamoja na hao wasanii waliotoka pia kwenye kundi lake bado wanaongea naye. Harmonize alipata ajali hapo mtaa wa nani wa Mbezi. Hiyo Mbezi hiyo, hiyo kuna yale mawe ambayo yanajengwa pembeni ya barabara. Kwa bahati mbaya range yake ikapiga kwenye jiwe moja ikaharibika. Umeelewa vizuri? Alimpigia simu Diamond. Si kama unanielewa. Alipiga simu kwa Diamond Harmonize. Sasa ni nani mwenye chuki? Maana watu walikuwa wanaamini Harmonize hana matatizo.
Alipiga simu ikimaanisha kwamba vipi?
Alimpigia simu Diamond, lakini Diamond kwa bahati mbaya, kwa sababu ilikuwa ni usiku, Diamond alikuwa amelala. Kwa hiyo ina maana kilichotokea ni kwamba alikuta missed call tu ya Harmonize.
Alimrudia.
Yeah?
Alimrudia.
Baadaye tulikuja tukamwambia amepata ajali. Akasema ah, kweli bana, maana niliona alinipigia usiku, nimekuja kuona asubuhi. Ah, nikaona bana atakuwa labda akiwa kama na jambo atanipigia tena atanirudia. Diamond sio kumrudia rudia tu mtu. Diamond ni mkubwa. Hivyo Diamond ni mkubwa. Unajua nyie mnamwona Diamond ni mtu ambaye yani akikuta missed call yako atakupigia. Hili ile ni kitu. Ndio maana kwamba Diamond ni kama ugali, kila mtu anamegua anakula anaendelea maisha yake. Nili ugali fulani hivi yani likubwa la watu kuweza kila mtu aweze kunyomfola. So imekaa hivyo. So hakuna mwenye chuki hata mmoja, na kama kuna mtu ana chuki na Diamond Platnumz, hizo chuki zake zitakuwa ni binafsi, na ndio maana nimemuonya na Mwijaku aache kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz kwa sababu level ya mwisho kabisa ya kuvumilia inakaribia kufika. Kwa hiyo mwisho wa siku kitakachotokea, ataona haya mambo ya kipanya amemaliza, anaona kuna defamation nyingine ya bilioni 112 anatakiwa kulipa WCB, kichwa ndio kitamuuma. Sijui kama unanielewa. So aachane na haya mambo.
Yeah.
Kwa kusema hayo machache, nadhani tuseme shukrani, nashukuru sana.
Shikaji, alafu wote mmetoka sehemu moja Kigoma. Namaanisha mtagombana, lakini mwisho wa siku nyewe ni familia. Kuna namna yote, kuna mtu yote ambaye anaweza akapatanisha?
Siwezi kuwa mshikaji kwanza na Mwijaku, hilo toa, hilo kwanza wazo toa, mpaka pale atakapoacha kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz. Sitoweza kuwa na ushikaji naye, wala hakuna mtu anayetusuluhishaga, wala hatukutanagi zaidi ya kwenye hiyo kazi ya silent na serikali. Baada ya hapo kila mtu anashika njia yake. Hakuna ushikaji wowote kati yangu mimi na yeye. That enough. Nadhani
Unadhani ni vitu gani vikiwekwa sawa Mwiba inaweza ikarejea?
aache kumsema Diamond Platnumz. Mwijaku aache kumsema Diamond Platnumz. Aache kuzungumza vitu vya kumsingizia, vitu vya hovyo, vitu ambavyo havina maana kwa Diamond Platnumz. That enough.
Baba Levo, mwaka jana ilikuwa uliahidi kwamba ikifika mwezi wa 9 tutaona kitu ambacho umekifanya kwenye upande mzima wa nyumba.
Yeah.
Mwezi wa 9 umetuonesha muonekano wa nyumba ikiwa kwenye process inajengwa, ila tujaona nyumba ambayo imekamilika.
Yeah.
Pengine nini ambacho kimekwamisha?
Nyumba haijakamilika bado. Na kwanza kuna vitu vingi vinahitajika kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu iko nyumba tofauti kabisa na nyumba za wasanii wote Tanzania. Nyumba yangu inahitaji material mengi kutoka nje kuliko hapa Tanzania. Hapa Tanzania tunatumia ni simenti na matofali tu. Hakuna vitu ambavyo, hakuna hata kioo, hakuna kitakachotumika cha hapa. Tutatumia simenti, matofali na wall put kutoka kwa Magic Builders International. That enough. Vitu vingine vitatoka sehemu nyingine. Na naomba pia nitumie muda huu pia kumshukuru mzee wangu GSM, amenipa amenisupport nondo zaidi ya milioni 35 kwenye nyumba yangu. Mzee wangu GSM, Mungu akusaidie, unaisaidia Yanga na huku kidogo wa mashabiki wa Yanga sisi tunaokota okota. So thank you very much. Angalia sasa mdogo wake Salah ananipeleka Marekani, kaka yake anajenga nyumba.
Yaani maisha ni mazuri sana kaka.
Kwa maana hiyo nyumba haujajenga wewe, umejengewa.
Badala. Yaani wewe kichwa chako bana. Yaani mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nyumba yangu ni ya gharama more than 3.9 billion. Milioni 35 kwenye bilioni 3.9. Unaona inamaliza nyumba. Support lazima upate. Mimi napendwa na watu. Kwa mfano mimi naenda hivi, sitoi 100 kipande. 100 sitoi, naenda Marekani. Sasa amesafirishwa kama kunguni, kuna yule naye mwehu yule anakuwaga muuza mawigi naye, mnasafirishwa, yaani hii dunia kila mtu ameuka. Mpaka inafikia tu hawa vijana imekuwaje? Hey, unasafirishwa space, space. Sasa nimemuonesha space. Nitamuonesha nyumba yenye space. So nyumba ina kenge wengi kuliko binadamu. Hapana, tamuonesha nyumba yenye space. Ndio maana amekaa kimya kabisa na atulie. Na kuanzia sasa hivi utulie. Kama wewe unajijua nyumba yako ni kuanzia ghorofa moja kushuka chini, usiniongeleshe. Tuongee sisi kwenye kuanzia ghorofa mbili tatu kwenda kuelekea juu.
Uliziba nafasi yake, ndo kwa maana wewe na Aristotle hamkubaliani kabisa, hamkai kwenye zizi moja.
Hamna cha nafasi. Diamond ni kama ugali, kila mtu anamega upande wake huko, mnakaa huku, huyu anamega huku, anamega huku, mtakutana kati. Diamond si ni ugali, kila mtu anaweza kumega kitonge chake akaendelea kuenjoy. Diamond yuko pale.
Kuna watu wanasema wewe unamshauri asikutane nao,
Bali hivyo hapo hapo
Nani?
pengine alikuwa nao karibu Diamond.
Yaani mimi ni mshauri Diamond asikutane na watu na hiyo ni shughuli ya Zuchu labda. Zuchu ndio anatakiwa mume wake amwambie usimtaki huyu, usimtaki. Sasa mimi ni mtu ambaye ni rafiki yake namshauri pale ambapo naona kuna vitu haviko sawa. Kwa mfano nilimshauri amfukuze kazi Mwijaku na alimfukuza Wasafi Beti kwa sababu niliona hakuna impact yoyote. That is.
Baba Levo hapo hapo kuhusu Diamond, hapa katikati kuna skendo ambazo zimezungumza na watu wengi sana kuhusu masuala karibu, umekuwa unafanya naye kazi, unazungumza naye kila siku.
Mambo ya P Diddy yameshapita.
Hebu zungumza lolote, watu wanataka wasikie maswali.
Mambo ya P Diddy yameshapita. Diamond ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya muziki. Leo hii Diamond amemshirikisha Derulo kwenye Komasava Remix. Baadaye tukija kukumbuka huyu kama kuja kugundua huyu Derulo kwamba ni mwizi wa simu, ndio itaonekana Diamond ni mwizi wa simu. Biashara ya muziki Diamond anaifanya na watu ambao wana uwezo kwa namna moja au nyingine kusogeza gurudumu lake la sanaa kwenye hii biashara ya muziki. So huwezi kuzungumzia mambo ya Diamond amefanya. Kwa mfano Diamond alienda kule akakutana na Busta Rhymes, baadaye ikionekana kama Busta ana matukio yake ya Marekani, ndio yeye utamshikisha Diamond? Huwezi, sababu anakutana na watu kwa sababu ya biashara ya muziki. That enough. So watu matukio yao yatawahusu wao wenyewe. Umeelewa vizuri? Lakini yeye Diamond na asiache. Hii ni kutaka kumkatisha tamaa. Asiache. Kama na collab yake na Jay-Z aende akafanye collab na Jay-Z. Na aliniambia kuna tetesi na Beyonce, aende akapige hilo ngoma na Beyonce. Baadaye kija kuonekana Beyonce kama ni maruhuni, ni kirandage, ni kitatange, sasa hiyo yeye itakuwa inamuhusu nini? Lakini yeye ili mradi kilichompeleka amepata, na kama faida amepata, that enough. So haya mambo ya P Diddy na kila kitu, yule kamba naye mwehu yule kaenda kwa hey, hey, P Diddy, yani amekazania, ameona ndio kiki. Umeelewa vizuri? So for me naona ni story ambazo hazijengi zaidi, yani zinaleta kutaka kumkatisha mtu tamaa. So na kwa Diamond ninavyomjua mzee wangu hatokata tamaa. Namjua hivi ninavyoongea mimi na wewe yuko Zimbabwe.